Kwenye maisha kuna mengi, inaweza yawe mazuri au hata mabaya, lakini wakati mwingine ni bora kuyachukulia kama yalivyo, na hakuna anayepanga kukutwa na mabaya, na wakati mwingine si kila tatizo ni rahisi kulikwepa. Jina lake ni WILSON WILBARD Lugalinda, mwanaume anayeishi Tanzania, Kagera. Kwa kumwangalia kwa mara ya kwanza, ni lazima utapata hofu na kutokuamini juu ya mtu huyu ambaye sehemu ya kichwa chake haionekani, lakini mwanaume huyu anaendelea kuishi. Mwanahabari wetu wa Afrimax alikutana na mtu huyu mtaani alipokuwa akiuza dawa za wadudu kama mchwa, kunguni na kadhalika. Tulitamani kumtembelea mtu huyu nyumbani kwake ili atueleze historia ya maisha yake. Mtu huyu anaishi na sehemu hiyo ya kichwa. Ilikuwa ni moja ya safari ndefu zaidi ambayo tumekutana nayo. Tumesafiri umbali mrefu kutoka jiji la Dar es Salaam, na haikuwa safari rahisi, kwani tulitumia takribani masaa 17 na dakika 21.
Jina langu WILSON WILBARD Lugalinda,
Naitwa WILSON WILBARD Lugalinda.
Kagera, kabila la Wang'aya,
Ninaishi Kagera. Nina mke na mtoto mmoja.
ni mhanga wa ajali.
Kwa majina mimi naitwa Violet Julius Mgina.
Naitwa Violet Julius Mugina. Nina umri wa miaka 41. Nilizaliwa Iringa, mahali panaitwa Tanangozi. Sasa ni miaka 10 nikiishi na mume wangu ambaye alinusurika kwenye ajali mbaya iliyochukua sehemu ya kichwa chake.
Hivi karibu miaka 10.
Kama picha zinavyoonekana, alikuwa na kichwa cha kawaida hadi tarehe 9 Agosti 2019 alipopata ajali. Alikuwa katika shughuli zake za kila siku za kuuza dawa za wadudu mitaani. Kwa maneno yake, mwanaume huyu anasema huwa anafanya biashara ya kuuza dawa za wadudu mitaani.
Nikiwa katika mizunguko yangu ya kutembeza dawa za kunguni, niligongwa na
Siku moja nilipokuwa nikiuza dawa barabarani, gari aina ya lori la mafuta lilikuja kwa kasi na kunigonga vibaya. Nilipiga kichwa kwenye vitofali vinavyopangwa pembezoni mwa barabara, mifupa ya kichwa changu ikavunjika vipande vipande.
vipali vya zege vile vya pembezoni mwa barabara.
Tangu siku niliyopata ajali hadi sasa, maisha yamekuwa magumu sana. Kunusurika kwangu ni dhahiri kwamba siku zangu za kutoweka duniani bado hazijafika. Violet anasema kwamba kabla ya ajali walikuwa wanamudu mahitaji ya kila siku, tofauti na sasa ambapo maisha yanazidi kuwa magumu.
Yaani kimaisha mpaka nasema hata hapa tulipo ni mema.
Mume wangu alikuwa akifanya kazi na kutoa pesa matumizi kila siku. Alijaribu kwa kila linalowezekana kukabiliana na maisha, lakini mambo yalikuwa ndivyo sivyo. Kwa ajali aliyopata imepelekea maisha kuwa magumu zaidi.
Akatafuta ila akazunguka hivi akaenda hivi.
Tangu siku hiyo WILBARD apate ajali iliyokaribia kuondoa uhai wake, maisha hayakuwa sawa kabisa. Lakini huwa anashukuru kwa zawadi ya uzima, kwa sababu hakuna mtu aliyeamini kama angesimama tena leo.
Nikalazwa hapo miezi 4.
Alikaa kwa muda wa miezi 4 akiwa katika hali ya kukosa fahamu kabisa, lakini baadaye aliamka na madaktari wakamwambia kwamba alipoteza kumbukumbu kwa muda wote aliokuwa kitandani. Anasema baada ya kuzinduka alikuta sehemu ya kichwa chake ambayo ina ubongo wa mbele wenye kusaidia kumbukumbu iliharibika vibaya kutokana na upasuaji aliofanyiwa, lakini madaktari walipata njia ya kurekebisha ili siku atakaposimama awe katika hali yake ya kawaida na akumbuke kila kitu. Endapo ingeshindikana kuwekwa sawa, hata majina yangu mwenyewe pia ningesahau.
Kwa hiyo baada ya kufanyiwa operation,
Mfupa wa kichwani ulitolewa kwa ajili ya kuupa nafasi ubongo, na hivyo kipande hiko cha fuvu kiliwekwa tumboni ili kisiharibike. Pia sehemu zake nyingine za mwili ziliumia kama miguu na majeraha mengine madogo madogo. Anasema ukiachilia mbali kichwa chake, mguu wake pia uliharibika vibaya.
wao si walichofanya, walikata tu hii ngozi wakaivu.
Nyumba hii siyo yetu, tunalipa kodi ya kila mwezi kwa kuwa hatukuwahi kuwa na pesa za kutosha kujenga nyumba yetu.
Hata hapa tulipo ni mema, ila changamoto
Mtoto wetu anahitaji mengi na maisha ni magumu sana.
anadaiwa. Yaani isitoshe yani alivyoumia yeye.
Ikiwa tungekuwa tunamiliki nyumba yetu wenyewe ingekuwa bora zaidi. Si hivyo tu, bali kumudu dawa za kila siku ni ngumu, maana gharama zake ni kubwa sana.
Wamekuwa kwenye ndoa kwa muda wa miaka 10 iliyopita bila kutengana, wamekuwa wakipendana kwa dhati.
Nampeleka wana shida hapo.
Mke amekuwa karibu na WILBARD akimsaidia kwa kila kitu, na anaongeza kusema kuwa hatamwacha mume wake hata iweje. Kwa maneno ya mume wake mwenyewe pia anasema ana bahati sana. Anasema ana bahati kwa sababu baada ya kupata ajali mke wake aliendelea kumpigania na kutunza familia na kumhudumia pia mume wake. Ndiyo maana anamshukuru Mungu kwa kumpa mke kama huyu. Mke wa WILBARD anawalaumu kabisa watu wanaoishi pamoja wakati wa raha tu, lakini wakati wa mikasa na matatizo ya kimaisha yanapotokea unakuta wanaanza kutengana.
Nikasema nijaribu kuwa na hata na kitu changu mwenyewe.
Anaongeza kuwa katika familia matatizo kama hayo hutokea, lakini kutengana sio suluhisho. Kwa wale wanaofanya hivyo, anasema kwamba haimtukuzi Mungu. Huwezi kujua kwa nini Mungu anaruhusu jambo kutokea. Unapoendelea kuvumilia, tarajia kuvuna mavuno mema, kwa maana anayeyaleta majaribu hayo ndiyo yeye anayefanya tuyashinde. Anapopata muda wa kutafakari aliyompata, mwanaume huyo anasema pia hawezi kuamini kwamba bado yupo hai. Kutokana na uzima wake, anaamini kwamba bado Mungu ana mpango maalum juu ya maisha yake. Anaamini kuwa ni swala la muda tu atakuwa sawa na kufanya kazi zake za kila siku.
Vinaota wao, si walichofanya walikata.
Jinsi familia hii inavyoendelea kuishi sasa ni kwa neema ya Mungu tu. Ukiangalia afya yake na bado anapambana kwa ajili ya familia yake, inahitaji ujasiri wa hali ya juu. Ukizingatia afya yake ni dhaifu na hawezi kufanya kazi kama zamani. Ukweli ni kwamba WILBARD bado ana safari ndefu na bado anahitaji matibabu. Baadhi ya watu tofauti tofauti waliendelea kusaidia familia hii, lakini bado wana uhitaji mkubwa. Kama unavyoona, fedha wanazozipata kupitia kazi hutumika kwa matibabu. Violet anasema kuna wakati fedha zilipatikana, alisaidiwa kutoka kanisani kwao ili iwasaidie katika matumizi ya kawaida hapa nyumbani, lakini pesa zote ziliishia kulipa bili za hospitali. Katika nyakati kama hizo, hata kupata milo yao ya kila siku inakuwa ni ngumu. Mke anajaribu kupambana lakini anashindwa. Sasa hivi wanaishi tu kwa neema ya Mungu. Mke wa WILBARD ana rafiki ambaye aliahidi kumfundisha ufundi wa cherehani kama atakuwa na cherehani yake mwenyewe, lakini mbaya zaidi, hana uwezo wa kuinunua hiyo cherehani. Nina hamu ya kufanya kazi kwa akili na nguvu zangu zote. Kama angekuwa na cherehani, angefanya kazi na kuihudumia familia yake. Anaongeza kuwa hata mume aliondolewa hospitali kabla ya kupona kwa sababu walikuwa wameishiwa na pesa na hawakuweza kulipa tena bili za hospitali. Walihitaji milioni 4 tu kwa ajili ya matibabu hospitalini. Lakini kinachowaumiza kichwa zaidi, hawawezi kumudu kiasi hicho cha fedha. Familia hii inakabiliwa na matatizo mengi, kuanzia kushindwa kulipa kodi kwa wakati. Lakini pia kuna mahitaji yao mengi walionayo. Tunaweza kuisaidia familia hii kwa kuwa wanahitaji kodi ya nyumba, wanahitaji pia na mtaji wa kuweza kufanya biashara, na pia kubwa zaidi ni matibabu ya WILBARD. Tunaweza kuisaidia familia hii kwa kuchangia kupitia linki iliyopo kwenye maelezo ya video hii ya Giving Life na komenti iliyopo juu kabisa. Asante kwa kuangalia Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.